Ninaona mgogoro mbele yako. Ah? Ah?
Ndiyo, kuna mgogoro kwenye familia yangu.
Kuna mgogoro kwenye familia, lakini kama tunakiona ni kwamba wewe ndio umekuwa target, yani wewe ndiye ambao unaonewa na kile ambacho kimetokea kwa sasa hivi. Sioni kitu ambacho unaweza kufanya kikafanikiwa, kwa sababu katika hii migogoro ya familia imehusisha watu kwenda kwa waganga, na hapo ulipo mwili wako wote unakusumbua.
Ndiyo,
Ni kwa nini? Kwa sababu wamekuchoa mwili wako, unasikia unachoma choma, ah,
ndiyo. Hata sasa hivi nilikuwa nasikia kiunoni kuna choma choma, mwili mzima una.
hapo kwenye kile unachoma choma. Mwaka 2015, mwaka 2015 mwezi wa pili, kuna mtu pia alifariki kwenye familia yako, na kile kitu nikawa naona mnachimba kaburi 2015, mtu alikufa nyumbani mwezi wa pili, na pale ndio imekuwa chanzo cha migogoro kwenye familia.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Can I prophesy?
Prophesy.
Alikufa nani? Kabla sijaendelea, alikufa nani?
Akufa mama mdogo.
Okay. Nilikuwa ninaona pia watoto ambao wanatawanyika tawanyika.
Prophesy.
Ha?
Ndiyo,
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Wewe sio tu umelogwa kwenye mwili, umelogwa pamoja na uzao wako.
ndiyo,
Unamhitaji Mungu sana.
ndiyo,
Labda ujitoe kwenye migogoro ama uokoke vyema, alafu umtumikie Mungu. Bila hivyo watakuua na uchawi. Sababu wewe umelogwa ndani ya familia.
ndiyo. Yaani kwa wakwe wote wananichukia, mume wangu hatuelewani ndani ya nyumba, ni shida tupu, amehama na nyumbani.
Prophesy.
Na watoto ninaona msambaratiko tu kwa sababu
Watoto nao hawataki kumfuata Mungu, ni shida tu.
umeona? Sasa kitu ujitoe kwenye mgogoro wa kina mama mdogo kwanza, hiyo moja, maana hii ni attack, yani ni shambulizi ambalo umetu. Okay, weka mikono yako juu. Maana na watu wengi natakiwa natabirie. Kwa jina la Yesu nakufungua. Come out!
Kuna namna, kuna namna.
Kwa jina